Ni siku nyingine ningependa tumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai, kwa sababu ya kila jambo ambalo ametufanyia. Na ametulinda tangu utotoni mpaka mahali tumefika, tunashukuru Mungu sana. Kwa hiyo leo ningependa kuwashukuru sana wale ambao mnanisupport, mnaniunga mkono. Singependa kuwanyima shukrani. Kwa hiyo nawapongeza wote, mbarikiwe na Mungu azidi kuwabariki sana. Kwa hiyo somo la leo linahusu usioe mwanamke wa hivi, maana atakuumiza na atakufanya ufe mapema. Kwa hiyo kama wewe ni kijana uko pale ambaye umejiandaa kuingia katika ndoa ama kwenye mahusiano, jaribu sana kutafuta mtu ambaye ni, yani unaona ni kama kuna vitu fulani ambazo mnaingiana. Kwa mfano umepata mwanamke mzuri pale mtandaoni ama umetembea barabarani mahali popote pale, umekutana na msichana mzuri ukatamani kwamba huyu mwanamke nafaa kumuoa. Ndiposa leo nimekuja ili niwaelekeze katika mambo haya mwanamke ambaye hufai kumuoa, manake atakutesa sana. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza ni mwanamke ambaye ukimuoa anakuja na familia yake. Yaani ukimuoa mwanamke wa aina hii, majukumu yote yanakuwa ni juu yako. Mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye ni goigoi, mwanamke ambaye hajui hata kazi za mikono, hajui kazi za ndani. Basi mwanamke kama huyo atakutesa sana, atakufanya ufe mapema na hautadumu naye. Mwanamke wa tatu ni mwanamke ambaye anazungumza sana, yaani mwanamke anapenda kufokea bwanake, mwanamke ambaye anapenda kelele. Na ujue kwamba wanaume hawapendi kelele. Na kelele ni kama nzi ama mbu inayokuja kupiga kelele kwa masikio yako. Na mwanaume hatakwambia wampigia kelele. Kwa hiyo utashtukia mwanaume amehama nyumbani mwezi moja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Na pale unapompigia simu atakwambia nenda kwenu basi ukafunzwe, ndiposa ukishika adabu basi ndio urudi kwangu. Kwa hiyo mwanaume hapendi kelele, hapendi kufokewa. Pale unapoona labda mmekosana ama amekosea mahali, ni vema kumwambia ili ajue aweze kubadilika. Mwanamke wa nne ni mwanamke ambaye amejaa kiburi. Mwanamke ambaye ukimuuliza jambo fulani anakujibu venye anataka yeye. Anakujibu kwa hasira labda. Na pia mwanamke ambaye anaumwa kila mara, yaani hapendi kufanya kazi. Kila mara ukimwambia nipikie, unasikia anakuambia anaumwa na mahali fulani. Kwa hiyo mwanamke kama huyu jiepushe sana naye. Mwanamke wa tano ni mwanamke ambaye hatosheki ama anatamaa sana, anatamani vitu za wenyewe. Yaani mkienda naye kwa rafiki yako labda aone kabati, anakuambia bwanangu, mbona wewe uko hivi, mbona wewe uninunulie kitu kama hiki? Ama akiona mtu akipita na kitenge fulani, anaanza kutamani pia na kuambia wewe hufai kuwa mwanaume, haunitoshi. Mwanamke wa sita ni mwanamke ambaye aliyeolewa zamani ama alikuwa kwenye mahusiano zamani. Akaachwa labda kisha ukamuoa wewe. Kwa hiyo mwanamke kama huyu ukimguza, labda ukimguza mahali fulani, anasema kwamba mwenzako hakuwa ananiguza hivi, hakuwa ananiguza hapa, alikuwa ananishika hivi. Kwenda out kila mara. Yaani kazi yake inakuwa ni kulalamika kila mara, ni kulalamika. Ati mwenzako labda alikuwa ananivalisha hivi na wewe mbona univalishi? Basi mwanamke kama huyu jiepushe sana naye, kuwa makini sana naye. Mwanamke mwingine ni mwanamke wa saba ambaye ni mwanamke yule akikufanyia kitu fulani lazima atakusema pale unapomkosea ili kukuaibisha kwa wenzake ama kwa marafiki zako. Hakupi amani, ni maana hataki kuona ukiwa na furaha ama anataka yeye kujipendekeza kwa wengine. Na mwanamke ambaye ni wa mwisho wa nane ni mwanamke yule anapenda kujidai sana kwa wenzake, anataka sifa muda wote kutoka kwa wenzake. Labda hakuna kitu fulani mwenzake hana. Unapata mwanamke kama huyu, yani anataka tu kwenda kuonyesha hao wenzake ili wakuwe na wivu naye ama wakuwe wakimsifia kila mara.
Mwanamke ambaye labda kule nyuma alikuwa na wanaume wengi, alikuwa amependa kuonjaonja. Kwa hiyo unapata anakuambia kwamba mimi hata ukiniacha labda sitakaa muda mrefu. Kwa hiyo mwanamke kama huyo jiepusha sana naye, kuwa makini sana naye. Kama wewe ni kijana uko pale unataka kuingia katika ndoa, basi mambo haya yataweza kukusaidia. Nashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki na awape faraja ya mioyo yenu. Asante.